Leo hapa nimefungua mkutano ambao umeandaliwa na Treasury Registrar, msajili, na mkutano huu unashirikisha mashirika ambayo serikali yetu ya Tanzania ina minority shares. Manake tuna aina tofauti ya mashirika ya umma, mengine tuna own share nyingi zaidi ya asilimia 50, lakini haya yaliyoko hapa ni mashirika ambayo serikali ina own hisa ambazo ni chini ya 50. Na katika haya mashirika, huu mkutano utakaoanza kesho unahusisha wakurugenzi wa bodi pamoja na ma CEO, wale maafisa watendaji wa hizi kampuni zote au mashirika ambayo yako hapa. Nia na madhumuni ya huu mkutano ni kujaribu kuona picha moja wote kwamba haya mashirika ambayo yana Tanzania au serikali ya Tanzania ina hisa chache, lakini pia yana umuhimu sana katika maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo ni muhimu kuwaweka wale wajumbe wa bodi ambao wameteuliwa kuwakilisha serikali katika hizi bodi za wakurugenzi waweze kuelewa picha kubwa namna ambavyo sasa mashirika ya umma yanatakiwa yaendeshwe chini ya msajili wa hazina, lakini pia na majukumu ambayo wanatakiwa kuyaweka mbele. Kwa hiyo watakuwa na mada tofauti zitakazokuwa zinaweza kuwahamasisha na kuwaelewesha mambo yaliyoko sasa hivi, na pia kuna mageuzi kadha wa kadha ambayo yamefanyika kwa msajili wa hazina ambayo na wao wanatakiwa kuyatambua. Kwa hiyo mkutano huu naamini kabisa utakapokwisha baada ya siku 3 tutakuwa na wajumbe au wakurugenzi wa bodi wanaowakilisha mashirika ambayo serikali yetu ina hisa pungufu ya asilimia 50 ambao watakuwa wameelewa ile picha kubwa ambayo ndiyo yuko katika mageuzi ya hii serikali ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambako ndiko tunakotaka mageuzi yaelekee, na kwamba mashirika na taasisi za umma ziweze kuchangia na kuwa gurudumu la maendeleo katika nchi yetu. Kwa kweli, kwa sababu mashirika mimi kama mlipaji mkuu wa serikali ni ule mfuko mkuu wa serikali jinsi unavyojaa. Sasa kwa sababu tuna hisa pale, ni muhimu sana kitakacho apatikana pale kiweze kuingia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo wote watambue wazi kwamba majukumu yao ni kwenda kuangalia na kulinda maslahi ya nchi yetu ili tuweze kupata dividend ya kutosha na ili niweze kuongeza mfuko mkuu wa serikali tuweze kufanya yale mambo mengine ya kijamii na ya kimaendeleo ambayo nchi yetu ina aspire kufanya.
Tukakumbuka wote kwamba Mheshimiwa Rais amesimamia nguzo kuu nne. Unaweza ukasema ni kuvumiliana, kusameheana, kuvumiliana, kujenga na kuimarisha, lakini kwa Kiingereza inatamkika vizuri 4R, ambayo ni resilience, reconciliation, resilience, reform na rebuilding. Sisi kama taasisi za biashara na taasisi za umma tunasimamia zaidi kwenye reforms na rebuilding. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho tunakisimamia. Lakini pili, kama mlipaji mkuu wa serikali, katibu mkuu wa Wizara ya Fedha wa Hazina alivyozungumza, wao wanashughulika zaidi, ndiye mlipaji mkuu wa serikali na wanaangalia mapato yote ya nchi. Unapozungumza mapato ya nchi unaweka katika sehemu mbili. Una mapato ya kodi na mapato yasiyo ya kikodi. Mapato yasiyo ya kikodi sisi tuna nafasi kubwa sana ya kusimamia kama ofisi ya msajili wa hazina, kwa sababu yale ni magawio na faida zinazotoka kwenye mashirika ya umma na kwenye uwekezaji wa serikali. Sasa kwa mara ya kwanza hatujawahi kuwa na makutano ya pamoja na makampuni yote ambako tuna share ndogo, yani sisi ni minority shareholders. Tunakutana na yale ambako tuna umiliki mkubwa kama serikali. Kwa hiyo kwa mwongozo mzuri tuliopata ndani ya serikali na kwa mawazo mazuri yaliyopo katika kutimiza wajibu wetu, tulifikiri kwamba hili ni tukio muhimu sana kuwa nalo ili hawa wenzetu wanaotoka kwenye makampuni ambayo ushiriki wetu ni mdogo wa hisa waweze kuelewa vipaumbele vya serikali kama mwanahisa, waweze kuelewa vipaumbele vya serikali katika kujenga uchumi huu, lakini pia tuweze kuwapa nafasi ya wao kuchangia mawazo yao katika kuendesha uchumi wa nchi, lakini katika mabadiliko ya hao. Kwa hiyo tunategemea kwamba mkutano huu utatusaidia sana kukutana pamoja, kutambua wajibu wetu.
ili pia wao waendelee kuwa wajenzi wakuu wa uchumi, lakini wachangiaji wakubwa katika mfuko wa serikali. Mpaka sasa hivi uchangiaji wao ni mzuri. Wastani wa wanaochangia ni 50% ya makampuni yote, lakini kiwango wanachochangia ni kikubwa kwa wastani, inawezekana kuliko hata mashirika ambayo tunamiliki kama serikali 100%. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwasisitiza waendelee, tuna wajibu wa kuwavuta wale 50% ambao kwa sababu mbalimbali walikuwa hawawezi kuchangia kwa sababu hawafanyi vizuri, kuambia kwamba tunataka wafanye vizuri. Uzuri ni kwamba hata pale ambapo wakati mwingine tunamiliki share ndogo, lakini ukisimama mmoja mmoja share zetu ni kubwa. Nitazungumza mfano Airtel, sisi tunamiliki 49% kama serikali, wabia wenzetu wanamiliki 51%, lakini ile 51 imegawanyika kwa watu wengi wengi. Sisi 49 tuko kundi moja. Kwa hatuwezi ile 49 ya mmoja ukawa dhaifu, kwa sababu ukisema kila mtu asimame pake, wewe bado ni mkubwa. Kwa tunafikiri kwamba tunahitaji umoja huo, tunahitaji watu waelewe hivyo, tunahitaji tuwe nao karibu kufahamu biashara zao na kuwasaidia wanapokwama kuliko kusubiria tu pesa. Ukiwa na ushirikiano wa karibu na wakikuelewa vizuri, tunafikiri kwamba hata mapato ya nchi yatakuwa. Na mwisho nimalizie kwa kusema kwamba Mheshimiwa Rais ametaka kuwe na ongezeko kubwa la mapato yasiyo ya kikodi kutoka katika ngazi zote za uwekezaji wa serikali. Kwa sasa hivi mapato yasiyo ya kikodi, non-tax revenue, ni 3%. Anataka asilimia hii ifikie 10 ndani ya miaka 5, na inshallah tutafikisha kwa sababu tumejipanga, tunaenda vizuri chini ya wizara zetu mbili ambazo zinasimamia kwa kina, Wizara ya Uwekezaji na Mipango pamoja na Wizara ya Fedha, lakini pia kwa kushirikiana na wizara zote ambako taasisi hizi zimewekezwa ili ziweze kusimamiwa kisera kwa shughuli za siku hadi siku. Kwa hiyo tunatumaini tutakuwa na siku 3 za mafanikio makubwa sana. Asante.